Haleluya, haleluya.
Amen.
Dushimye Imana,
Tunamshukuru Mungu,
Imana yacu Yesu Kristo
Mungu wetu Yesu Kristo ambaye ametupatia kukusanyika.
iduhaye guterana. Iyo Mana turavuze ngo ihabwe icyubahiro.
Mungu yule apewe sifa.
Ni umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana.
Muda mzuri wa kuyasikia maneno ya Mungu.
Turaganira amagambo make.
Tutazungumza maneno chache.
Imana iguha amatwi yo kumva
Mungu akupe masikio ya kusikia
kugira ngo nawe wumve ko uri inshuti y'Imana.
ili usikie kama wewe ni rafiki ya Mungu.
Tugiye kuganira ijambo rivuze ngo
Tunaenda kukumbushana neno ambayo inasema
twe dufite amahirwe
sisi tuna heri
yo kumenya ubwiru bw'ubwami bwo mu ijuru.
ya kujua siri za mbinguni.
Twewe dufite amahirwe yo kumenya ubwiru bw'ubwami bwo mu ijuru,
Sisi tuna heri ya kujua ufalme wa mbinguni, lakini wa dunia hawana heri hiyo.
ariko ab'isi ntabwo ayo mahirwe bayafite. Ni ijambo tugiye kureba mu gitabo cya Mariko,
Tutaona maneno yale kwa kitabu cha Marko,
ibice ni 4,
Marko sura 4,
umurongo wa 10 n'uwa 11.
4, 10 na 11.
Turasoma imirongo ibiri.
Pale tutasoma mistari mbili tu.
Nitumara gusoma ijambo ry'Imana,
Baada ya kusoma neno la Mungu,
umugaragu w'Imana Muze Apotre araza kudusengera kugira ngo Uwiteka abane natwe.
mtumishi wa Mungu, yani mchungaji wa kanisa, atatuombea.
Kitabu cha Marko sura 4 mstari wa 10 inakuja ikisema hivi, tusome mjina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Naye alipokuwa peke yake, wale watu walimzunguka na wale 12 walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Amina.
Karibu mzee.
Turagushimiye Mana ikomeye, kuko wongeye kutwemerera ko uyu mwanya abagaragu bawe n'abajakazi bawe twese twumva imvugo yawe.
Amen.
Turasaba kugira ngo uyu mwanya igikoresho cyawe uteguye ugihe amagambo kigomba kubwira ubwoko bwawe.
Haleluya.
Ndasaba kugira ngo twese ijambo ry'uyu munsi duhazwe naryo, kuko tuzi ko uyu mwanya tugezemo ni umwanya wo kurya.
Amen.
Twese twazamutse tuzanywe no kumva ijambo ryawe.
Amen.
Uwo mwanya niwo ugeze.
Haleluya.
Ndasaba rero kugira ngo ijambo ry'uyu munsi ribe ijambo rijyanye n'igihe, kandi abari mu iteraniro twese duhazwe n'ijambo ry'umunsi wa none.
Amen. Amen.
Ndasaba kugira ngo imbaraga zawe zibe muri iri teraniro. Ndasaba kugira ngo buri muntu wese wageze muri iri teraniro, yaba nyir'urugo, yaba n'umushyitsi, avuga ati: "Hano hari Imana."
Amen. Amen.
Nyamuneka ubikore nk'uko bisabye, byose bisabye mu izina ryawe Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Yesu ubwo ari kumwe n'abigishwa be,
Yesu alipokuwa na wanafunzi
ngo baramubaza ngo: "Ariko kuki wigisha abantu mu migani?"
wakamswali, kwa nini unafundisha kwa mithali?
Arababwira ngo: "Aba bose mureba
Yesu akasema, wote mnaowaona wote hawastahili ufalme wa mbingu.
ntabwo ariko bakwiriye ubwami bwo mu ijuru." Twashatse ngo babwirukiremo baranga,
Tumetakubali waingie, lakini hawakuitika.
twarabahamagaye baranga,
Tumewaita hawakusikia.
ariko mwewe mwemeye kwitaba,
Lakini ninyi ambao mmekubali kuitika, muna heri ya kujua maneno ya ufalme.
mufite amahirwe yo kumenya iby'ubwami bwo mu ijuru. Ariko abo hanze niko basoma, ariko abo hanze
Lakini wa nje, lakini wa nje,
ni abantu ntari abantu.
Je, wao si watu?
None se niba abo hanze batarahawe amahirwe yo kumenya ibyo mu ijuru, ubwo ababihawe ni abahe?
Kama wa nje, kama wa nje wameimwa ile heri, walioipewa ni walio ndani ya nyumba.
Ni abari mu rugo. Haleluya.
Amen.
Murimo se?
Je, muko ndani?
Muba mu rugo se?
Je, muko nyumbani?
Muri mu nzu se?
Je, muko ndani ya nyumba?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina.
Izina rya Yesu ni inyubako ikomeye cyane, ni inzu yo kubamo.
Jina la Yesu ni jengo kubwa sana, ni jengo ya kuingia ndani.
Haleluya.
Amen.
Ijambo ry'Imana riravuze ngo
Neno la Mungu linasema alikuja
yaraje adukura mu rupfu,
akatutosha ndani ya mauti, akatutosha ndani ya dhambi, akatupandisha, akatuketisha pamoja naye.
adukura mu byaha, aratuzamura, atwicaranya nawe. Mwicaranye nawe se?
Je, munaikala naye?
Niko nasomeye ibya Abefeso ibice 2 umurongo wa 5 n'uwa 6.
Ndivyo nilisoma kwa kitabu cha Waefeso 2:5 na 6.
Wahageze se?
Somaji.
Ndiyo.
Abefeso ibice 2 umurongo wa 5 n'uwa 6.
Waefeso sura 2:5 na 6.
Inakuja ikisema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Ndiyo.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Pamoja na
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubu abakristo Yesu
Watu wa Yesu Kristo
bicaranye nawe
wameketi pamoja naye
mu bwami bwo mu ijuru mu mvugo y'umwuka.
katika ufalme wake. Hiyo ni kwa namna ya kiroho.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Yesu ni we byose.
Yesu ndiye yote.
Yesu ni we juru.
Yesu ndiye mbingu.
Yesu yaravuze ngo ninjye mwungeri w'intama,
Yesu anasema, mimi ni mchungaji wa kondoo.
ngo zose nzazizana muri uru rugo,
Kondoo zote nitazileta nyumbani ndani ya zizi.
mu rugo rwe. None aravuze ngo mwebwe mugize amahirwe
Anasema, ninyi mna heri
yo kumenya ibyo mu ijuru kuko mwageze mu rugo, ariko abo hanze ayo mahirwe ntibayafite.
kujua siri za mbinguni, sababu mumefika nyumbani. Lakini walio wa nje hawana heri hiyo.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Yesu yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo nzohereza ubushukanyi bukomeye
Yesu alisema neno kuu, akasema, nitatuma upotevu mkubwa
mu isi.
duniani.
Abari mu isi bizera iki?
Watu wa dunia waamini uongo,
Ariko bazabibamo
na tena wataishi ndani yake na wataiamini,
kandi babyizere bitewe n'uko batagize amahirwe.
kwa sababu hawana heri.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Niko yanditse mu gitabo cy'Abatesalonike ba kabiri
Ni hivyo aliandika kwa kitabu cha Watesalonika wa pili 2 yake.
igice cya 2. Imesema Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari ya kwanza.
Ndiyo. Inakuja ikisema mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. 10 yake inakuja. 11 inakuja ikisema hivi: kwa hiyo Mungu awaletea nguvu za upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu wao.
Wazalimu.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biramaze.
Inatosha.
Nari ndi kuvuga ngo ni uguhera ku wa mbere ukamanuka, ariko jyewe aho ndashirira ni kwa 11.
Ndiyo.
Ubwo rero wowe wagiye wafashe aka mbere, ibyo hagati urabisimbuka, ariko ndabizi yuko aho twavuze mwese murahazi.
Yeye amerukia kule. Sawa. Mumesikia nafasi kwenye tulikuwa.
Umugaragu w'Imana avuga ibyo kugaruka kwande kwa Antikristo.
Mtumishi wa Mungu akasema kwa ajili ya Antikristo, akasema mwasi wa Kristo
Aravuga ngo dore Antikristo, umupinzi wa Kristo, araje,
anakuja.
kandi misiyo ye
Tena shabaha yake
ni ukuyobya abantu.
ni kupoteza watu.
Ngo azaza mu mbaraga nyinshi,
Atakuja na nguvu nyingi,
azaza yigira Imana,
atakuja ajifanye Mungu,
yiyerekane ko ari
ajionyeshe kuwa sawa na Mungu.
Imana. Pawulo arabwira Abatesalonike ngo
Paulo akawaambia Watesalonika,
uwo munyabugome
huyo mwasi
kuza kwe
kuja kwake
kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani,
itakuwa ni kutumika kwa shetani, lakini atajifanya sawa mtumishi wa Mungu, atumikishwe na shetani.
ariko azigira umukozi w'Imana, ari gukoreshwa na Satani. Azicara mu rusengero rw'Imana, yiyerekane ko ari Imana, ariko ari umukozi wa Satani.
Atakuya aikale mkanisa ya Mungu, ajionyeshe kwamba yeye ni Mungu, lakini atakuwa ni mtumishi wa shetani.
Kandi abantu bose ku isi banga Satani.
Na watu wote duniani hukataa shetani.
Amadini yose yanga Satani, bose bakunda Imana, bakeneye kuzabona Imana.
Madhehebu mengi yanakataa shetani, wote husema kwamba wanampenda Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kandi namwe
Na ninyi pia mnampenda Mungu
mukunda Imana kandi mukeneye kuzabona Imana,
na mnakusudia kumwona Mungu.
ariko biragukwiriye ngo umenye
Inawastahili mjue kwamba kumjua Mungu ni namna gani.
kumenya Imana ni ute. Haleluya.
Amen.
Ushobora kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo
Unaweza kuwa umebatizwa mjina la Yesu, kumbe na hauyaiwaka Mungu.
utari wamenya Imana.
Ushobora kurangiza imyaka 5, 10 mu itorero
Unaweza fanya miaka kadhaa ndani ya kanisa, lakini hautajua Mungu.
utari wamenya Imana. Haleluya.
Amen.
Birakwiriye ngo umenye, wige kumenya Imana.
Ili naomba kila mtu ajifunze kujua Mungu.
Ni iki cyanyemeza ko Imana nyizi?
Ni nini kitaonesha kama ninamjua Mungu?
Ni ukwitondera amagambo yayo.
Ya kwanza ni kuwa na hekima mu maneno ya Mungu, ni kujua kutaka ya Mungu na kujua ni nini Mungu hataki.
Ni ukumenya ibyo ikunda, ukamenya n'ibyo yanga. Aho waba uzi Imana.
Pale utakuwa unajua Mungu.
Haleluya.
Amen.
Nawe ubwawe na mugenzi wawe,
Na wewe na jirani yako,
kumenya mugenzi wawe
kujua jirani yako
ntabwo ari ukumenya izina rye.
haiko kujua jina yake.
Ntabwo ari ukumenya ngo ni mugufi cyangwa ni muremure.
Kujua mtu ni mfupi au mrefu haiko kumjua.
Kumenya umuturanyi wawe
Kujua jirani yako ni kujua jinsi anaishi, ujue ni mtu wa aina gani,
ni ukumenya uko ateye, ukamenya niba ari umuntu umeze ute, kugira ngo nawe umenye uko umwitwara.
namna gani utatembea naye.
Iyo ubanye n'umuntu utamuzi,
Ukiishi na mtu na humjue,
ntabwo washobora kubana nawe.
hamwezi wezana.
Haleluya.
Amen.
Kubana na Yesu
Kuishi na Yesu ni kwa sababu tunamjua, tunajua nini kutaka ya Mungu ni nini na kukataa kwake.
ni ukuba umuzi, ukamenya ibyo akunda, ukamenya n'ibyo yanga. Washaka kubana nawe,
Ukiona kukuta kuishi naye na wewe unaishi mapenzi yake, yenye anakataa unavikataa, sababu wewe ni rafiki yake.
nawe ukaba mu byo akunda, ibyo yanga nawe ukabyanga, kuko uri inshuti. Haleluya basi.
Amen.
Mko macho basi. Imana ibagirire neza.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu rero aravuga ngo hazazana ubushukanyi bukomeye mu bantu.
Yesu akasema kutakuja uasi mwingi ndani ya watu.
Uzasoma igitabo cy'umuhanuzi Zekariya,
Someni sana kitabu cha nabii Zekaria, Zekaria 11.
ibice 11. Yaramanutse iby'inkoni ku buntu,
Wakati alishuka kwa maneno yale, alifika kule 12, kule
ageze ko ku murongo wa 12, hirya 14, ngo dore nzahagurutsa umushumba gito mu gihugu.
akasema, nitamsimamisha mchungaji ndani ya nchi.
Uwiteka ni we wabivuze ngo azahagurutsa iki?
Mungu ndiye alisema
Umushumba gito.
atasimamisha mchungaji.
Ngo uwo mushumba ngo azaza ngo ntazaragira intama,
Huyu mchungaji yeye hatakuwa wa kuchunga kondoo, lakini yeye atashikilia za kunona, tena atazipiga na hasira kubwa.
ahubwo ngo azirira izibyibushye, kandi ngo azaba apfuye ijisho ry'iburyo, azaba apfuye ijisho ry'iburyo.
Atakuwa na kufa licho ya kuume.
Bivuze ngo ntabwo azaba ahagaze mu kuri,
Maana yake hasimame mkweli ya Mungu, atakuwa iko muongo.
azaba ari mu binyoma. Haleluya.
Amen.
Kuko mwize ukuri iburyo n'ibumoso.
Sababu ninajua kwamba unajifunza kuume na kushoto.
Iburyo ni mu gukiranuka,
Wanaposema kuume ni haki ya Mungu, kushoto ni ndani ya uasi.
ibumoso ni mu gukiranirwa. Abazaba iburyo bw'Imana ni abakiranutsi,
Watakaokuwa kuume kwa Mungu ni watakatifu, lakini wale watakaokuwa kushoto ni wenye dhambi.
abazajya ibumoso bw'Imana ni abanyabyaha. Haleluya.
Amen.
Umuntu umwe utari wamenya iby'ubwiru bw'Imana
Mtu mwenye hajua siri za Mungu
aravuga ngo ariko none niba ihene zizajya ibumoso bw'Imana,
anasema kama mbuzi zitakuwa kushoto kwa Mungu,
none Imana ko iba mu ijuru, njyewe nigera mu ijuru nkicara ibumoso ariko ndi mu ijuru, ubwo bizaba bintwaye.
sasa mie nikafika tu mbinguni, ninaikala kushoto ya Mungu, si niko tu mbinguni?
Haleluya.
Amen.
Oya, umva,
Tusikie,
intama zizajya iburyo,
kondoo zitakuwa kuume, kuume kwa Mungu, mbuzi zikuwe kushoto.
iburyo bw'Imana, ihene zizajya ibumoso. Ubwo Imana ibaye hagati.
Mungu amekuwa kati.
None mu ijuru
Mbinguni sasa,
ubwo umunyabyaha niba azicara iburyo, ibumoso bw'Imana,
kama inajulikana jinsi watenda dhambi mbinguni watakuwa kushoto na watakatifu kuume, lakini wote tuna wako na Mungu mbinguni.
n'umukiranutsi akicara iburyo, ariko bose banicaranye n'Imana, none urumva hari ubusharire bwaba.
Sasa eske mbinguni mnaona kutakuwa shida?
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni ubwiru, ni umugani, ni ijambo rikomeye kugira ngo ubisobanukirwe.
Ile ni siri, tena ni mifano yenye walisema
Abari ibumoso ni abari kure y'Imana, abari iburyo ni abari bugufi bw'Imana, abari iburyo nibo bazabona ubugingo buhoraho, ab'ibumoso bazajya mu muriro utazima.
kukua kushoto ni kukua mbali ya Mungu, kukua kuume ni wale karibu na Mungu. Wenye watakuwa kuume watapata uzima wa milele, lakini wenye kuwa kushoto hawataenda mumoto.
Haleluya.
Amen.
Kugira ngo ubisobanukirwe ni uko waba uri mu mwuka w'Imana.
Kusema uyue ile maneno ni mpaka ukuwe roho wa Mungu.
Yesu avugana n'abahanuzi,
Yesu akasemana na manabii akawaambia,
arababwira ngo Masiya agiye kuzavuka,
Mesia atazaliwa,
azaza ari umutware,
atakuja akiwa mfalme, atazaliwa Bethlehem
azavukira i Betelehemu mu gihugu cya mu mudugudu wa Yuda.
katika mji wa Yuda.
Mumutegereze araje
Ngojeni, anakuja
i Betelehemu.
Bethlehem.
Koko araza, aza i Betelehemu, ariko aza yihishe
Kweli atakuja, atakuja Bethlehem, akakuja akijificha, kusema wasijue kama amezaliwa pale.
kugira ngo batamenya ko yahageze akahavuka. Niba ni kuki Yesu ataje ku mugaragaro akaza yihishe,
Ni kwa nini Yesu hakuja hadharani akaja amejificha?
kandi abahanuzi barahanuye ku mugaragaro ko Mesiya azavuka akavukira i Betelehemu,
Tena manabii walitabiri hadharani kwamba Mesia atazaliwa Bethlehem,
koko akaza akavukira i Betelehemu.
tena akakuya akazaliwa pale pale.
Iryo joro mu gitondo agatambuka akigendera, akajya i Nazareti, akarererwa i Nazareti, agakurira i Nazareti, abantu bakamenya ngo Yesu ni uw'i Nazareti.
Asubuhi akaenda Nazareti, akalelewa huko, akakomalia huko. Wakasema Yesu ni Mnazareti.
Kandi abahanuzi barababwiye ngo nta cyiza kizava i Nazareti.
Ijapokuwa manabii walitabiri na kusema Nazareti hakutokake vizuri.
Haleluya.
Amen.
Habaye kuyobya abantu.
Ile ilikuwa ndani ya upotevu kidogo.
None ubwo Yesu yayobya abantu?
Je, Yesu anaweza kupoteza watu?
Yesu yari azi abamwizera n'abatamwizera abari.
Yesu anajua ni nani atamwamini na yule mwenye hatamwamini.
Turi kwiga abantu bahawe amahirwe yo kumenya ubwiru bw'ubwami bwo mu ijuru.
Tunafundishana kuhusu watu waliochukua na heri ya kujua ufalme wa mbingu.
Dusomera ayo magambo ariko twumve.
Twende kwa maneno yale ndugu.
Igitabo cya Matayo.
Mathayo Injili.
Buriya Yesu yabikoreye iki koko?
Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo
Igice cya 2 umurongo wa mbere.
2:1 yake
2:1 yake kitabu cha Mathayo inakuja ikisema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, Mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
anasema nini?
Kwa maana tuliona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, watafute habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huo mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu wa Israeli. Kisha Herode akawaita wale majusi kwa faragha, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Amen.
Amen.
22 na 23.
Kwa ile
Ndiyo.
Ndiyo.
2:22 inakuja ikisema hivi: lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko, naye akisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya.
Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii na manabii, ataitwa Mnazarayo. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndagira ngo mwakurikiye umusozi.
Ni kuwaza mmesikia maneno yale kupitia msomaji.
Ngo abanyabwenge, Yesu aravuka,
Yesu akazaliwa,
avukira mu gashyamba.
azaliwa ndani ya pori,
Abanyabwenge bari babimenya,
wamajusi wakajua,
abaturage b'igihugu babimenya.
lakini wenyeji wa mji hawakujua.
Abanyabwenge bageze hafi y'umwami,
Wamajusi walipofika karibu na mfalme Herode,
inyenyeri yabayoboraga irabura.
nyota iliyokuwa na waangazia ikaizimika.
Bigira inama kujya kubaza abakomeye
Wakaenda shauri waende uliza watu wenye nguvu ambao wanajua historia.
bashobora kuba bazi amateka. Barihangana bagera ku mwami.
Wakajikaza mpaka mbele ya mfalme Herode.
Tuje kureba umwami wavutse mu gihugu.
Tumekuja kuona yule aliyezaliwa.
Umwami agira ubwoba aritaha.
Mfalme akaogopa, akasema, mfalme mwingine, mfalme wa Wayahudi?
Umwami, yego, umwami w'Abayuda.
Akasema ndiyo.
Muri murakara,
Ketini mahali hapa kwanza,
turaza kumenya uko bimeze.
tunataka nione kidogo.
Ngo ahamagara abatambyi
Akaita makuhani
b'Abisirayeli, ahamagara abanditsi.
wa Israeli, kaita waandishi,
Mu bintu mwize,
akasema, ninyi waandishi, kwa yale mlioandika na kujifunza,
mwize ko umwami Masiya Yesu azavukira,
je, mlisikia kwamba mfalme atazaliwa wapi?
azavukira i Betelehemu,
Wakasema ni kweli, tunakumbuka walisema atazaliwa Bethlehem, tena mu nyumba ya Daudi, kwa mji wa Yuda.
mu mudugudu wa Dawidi, mudugudu hano iwacu ntashobora kuzavuka.
Hapa kwetu ndio kwenye anapaswa zaliwa. Akasema ni kweli.
None se yaravutse?
Sasa jinsi mlisikia kashazaliwa?
Ntabwo yari yavuka.
Akasema hapana, hatuyajua.
Haleluya.
Amen.
Umwami ati hey, sawa, nabimenye.
Kumbe njo vile bo nimejua.
Ngo aragaruka asanga abanyabwenge.
Akarudia akakuta wale wa akili,
Mbo
akawaambia, zile habari zenye mmesema si hapa hatuyazijua, lakini nyie, kwa kuwa ni Mungu aliyewafunulia, nendeni mzunguruke, muulize mzuri.
izo nkuru ntabwo tuba tubazi, ariko mwebwe kuko ari Imana yabiberetse, mugende muperereze neza, nimumara kumugeraho nanjye muraza kumpa amakuru, nanjye njye kumuramya.
Mkifika kwenye alizaliwa, mkinipa na mie habari, na mie niende kuabudu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ariko sogoko Herode yari azajya kumuramya,
Tuulizane, je, Herode susi yake ilikuwa ni kumwabudu?
umugambi kwari kugira ute? Kwari
Nia yake ilikuwa ni kumuua.
Haleluya.
Amen.
Ngo abanyabwenge barangije umurimo wabo,
Majusi walipomaliza kazi, Mungu akawaambia,
Imana irababwira ngo ntimusubire inzira ya Herode,
msirudi tena kwa Herode, kwani anataka muue mtoto huyu.
kuko ashaka kwica uyu mwana. Haleluya.
Amen.
Ngo Imana ibwira Yosefu,
Mungu akamwambia Yosefu,
hungisha umwana na nyina,
sai sai tosha mtoto na mama yake, sababu Herode anaanza muwinda.
kuko Herode ari kumushaka. Haleluya.
Amen.
Ijambo rikomeye
Neno ngumu.
nuko ngo Herode amaze gupfa,
Baada ya kufa kwa Herode, kijana wake ameanza miliki.
umuhungu we amaze kwima ingoma, biba ngombwa ko Yosefu acyura umwana.
Ikaomba Yosefu aanze chunga mtoto, akasema
Ariko aravuga ngo umwana na se ni bamwe.
Ndiyo.
Ibyo Herode yari agiye gukora, uyu muhungu arashobora kubikora.
mtoto, baba na mtoto ni wamoja, naweza kubeba mtoto kule, huyu naye anamuua.
Ngiye i Nazareti,
Mimi ninakamata mtoto ninaenda Nazareti,
niyo najya gutura.
kule ndio ninakimbilia.
Ngo nabyo bwari ubuhanuzi, ngo azakurira i Nazareti, maze isi yose izamuyoberwe, izajya ivuga ngo Yesu Umunazareti, bategereze Yesu w'i Betelehemu, kandi yaraje ntibabimenya.
Eti nayo ilikuwa ni unabii wa kusema kwamba atakomelea Nazareti, dunia yote ikusahau, ikuwa nasema Yesu ni Nazareti, wangoya Yesu wa Bethlehemu, ilipokuwa iku yake hawakujua.
Haleluya.
Amen.
Ubu ndababwira kugira ngo abantu bamenye ngo Yesu ni nde,
Ninawaambia kusema waliwa Yesu ni nani ilikuwa ni hatari, lakini wale Mungu aliowapenda tulijua Yesu ni nani.
byabaye urujijo mu bantu, ariko abo Imana yakunze tuza kumenya Yesu ngo ni nde. Haleluya, haleluya.
Amen.
Umva, Yesu kuva kera niko yakoze.
Tangu zamani ndivyo alivyotumika.
Ageze ku musozi Elayono, ngo ubu nahawe ubutware mu isi no mu ijuru, maze mugende mu isi yose
Alipofika kwa mlima akasema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, nendeni
Ukuntu intambara yabaye kera kubwo kuza kwa Yesu,
Niwaambie jinsi vita ilikuwa mkuzaliwa kwa Yesu na mpaka leo ni vile.
n'ubu niko bikimeze. Uzasome neza ngo nuko ngo Filipo abwira Nataniyeli ngo
Eti usomake mzuri Filipo akamwambia Nathanaeli, yule aliyetabiriwa yaani Mesia, kwamba atakuja, sisi tumemwona.
wa wundi wahanuwe Masiya twazaza, twe tumugezeho turamubonye. Nataniyeli we turamubonye, ari he?
Leo Nathanaeli ndiye huyu. Ni wapi?
Ni Yesu w'i Nazareti.
Akasema ni Yesu wa Nazareti.
Nataniyeli ngo
Nathanaeli akashituka, akasema, na wewe rudia maandiko, usikie mzuri manabii waliandika hivi, Yesu atazaliwa Bethlehemu, hakuna mema itatoka Nazareti.
nawe niyugeze. Subira mu byanditswe, usubira mu bahanuzi, urasanga handitse ngo Yesu azavukira i Betelehemu, nta cyiza cyava i Nazareti.
Yako ni ya bongo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ariko kuko uwo Yesu yahamagaye, uwo Yesu yakunze, naho yakwihisha, Yesu aramuvumbura, akanamuzana, akanamufata.
Kwani yule ambaye Yesu aliita, mwenye Yesu amependa, hata jifiche. Yesu anamuleta, anamleta, anamkamata.
Hanyuma natwe kumumenya ntabwo ari imbaraga, ni ku mbabazi ze.
Na sisi kumjua hayo kwa nguvu, ni kwa rehema zake.
Haleluya.
Amen.
Abo zagezeho muvuge ngo amina.
Wale waliopokea sema amina.
Aba ayo mahirwe batari bwageraho,
Wenye hawapati ile neema, nao tuwaombee neema iwafikie.
mubasengere kugira ngo nabo gazabagere.
Ndiyo.
Data ni ikibazo,
Baba, ni swali.
ariko n'abigishwa ba Yesu
Lakini na wanafunzi wa Yesu
amahirwe bari bafite
neema waliokuwa nayo ni kwa sababu walitembea naye.
ni uko bagendanaga nawe, kandi natwe amahirwe dufite ni uko ibyo bumvise
Na sisi neema yenye tuko nayo ni kwa sababu tuliyoyasikia yaliandikwa, imeandikwa.
babyanditse mu nyandiko, baranditse ngo ibi byose byanditswe byandikiwe mwebwe abasohorewe n'imperuka
Maneno haya yote yameandikwa, imeandikwa kwa ajili yetu ambao tuko siku za mwisho, ili yatufunze.
kugira ngo bitwigishe. Haleluya. Uri kugera ku muntu
Unafika kumutu anasema nyie ni ninyi maantikristo, kwani Kristo Yesu ni mtoto wa Mungu.
ngo mwewe nimwe ba Antikristo, kubera Kristo ni umwana w'Imana. None mwewe muri kuvuga ngo Kristo ni Imana.
Sasa ninyi mnasema Kristo ndiye Mungu.
Kristo ntabwo ari Imana,
Kristo siye Mungu, ila Kristo ni mwana, ni mtoto wa Mungu.
ahubwo Kristo ni umwana w'Imana. Imana na yo iri ukwayo, na Yesu uwo mwana akaba ukwe.
Mungu iko upande wake na Yesu mtoto anakuwa ng'ambo yake.
Mu madeba sizo ntambara ziriho.
Ile njo vita tunakuwaka nazo mu madeba.
Haleluya, haleluya. Nigeze guhagarara mu ndebe imwe abahungu bahanganye, abadiva, abagorozi n'abakristo bakamata.
Siku moja nilisimama kwenye kuko wa Adventista na Wakristo,
Umugorozi arahaguruka aravuga ngo bana munyereke babwire
eti mtapeleka simama, akasema acha niwaambie.
ngo kwanza Petero wabatije mu izina rya Yesu yari yamaze kuvangirwa, alikosea, uwo yarahemutse kabisa, yarahemutse.
Petro mmoja alibatiza mjina la Yesu, alichanganyikiwaka, alifanya makosa, ule alikoseaka.
Haleluya.
Amen.
Ibaze kugira ngo ubwire amateraniro arenze aya ngaya, ubabwire ngo Petero ngo yajyaga irya Yesu, ngo Petero ngo ntabwo yakoze uko bamutumye.
Unaambia watu zaidi ya hawa, aseme Petro alichanganyikiwaka.
Haleluya.
Amen.
Biba bitewe n'uko atamuzi,
Ile haiko yeye, ni juu hakujua, ni kwa sababu hakujifunza.
biba bitewe n'uko atamwize. Ariko Petero yagendanaga n'Imana,
Lakini Petro alitembea na Mungu.
kandi Petero yari ayizi.
Petro alikuwa anamjua Mungu, lakini kumjua Mungu ni kwanza jifunza.
Ariko kumenya Imana ni ukubanza kwiga, ntabwo wayimenya utanayizi.
Huwezi kumjua Mungu pasipo kujifunza.
Haleluya.
Amen.
Yesu ngo ageze imbere gato
Yesu alipofika mbele kidogo,
abona abigishwa be nabo
akaona wanafunzi wake
bitari kugenda neza, hari aho batari bagira basobanukirwa.
nao hawavisikie, kuko kwenye hawayaelewa.
Uzasome neza.
Usome mzuri Luka.
Niyo mpamvu nakubwiye ngo ushobora kuba uri aha ngaha
Ndio maana nilikwambia huwezi kuwa hapa, kumbe na wewe hawayajua Yesu, hawayaokoka.
nawe utari wizeye, utari wamenya Yesu, utari wakizwa. Ngo abarebye asanga batari bamenya Data wa twese uwo ari we.
Aliwaona akaona hawayajua baba ni nani.
Arababwira ngo simwizeranye Imana yo mu ijuru?
Akasema, si mnaamini Mungu wa mbinguni?
Ndiyo.
Kweli
Mwizeraga Imana yo mu ijuru,
mnamwamini Mungu na mimi mniamini vile vile.
nanjye munyizere. Ubwo abizerwa bagiye kuba bangahe?
Pale wa kuaminiwa wamekuwa wawili,
Ubwo Imana zigiye kuba ingahe?
Mungu wanaenda kuwa wawili.
Mwizere Imana, ubwo aho bigeze nanjye munyizere.
Akawaambia, mnamwamini Mungu, mniamini mimi vile vile.
Wababwiye yuko data ariho.
Niliwaambia kama Baba yuko, na sasa ninawaambia ninaenda kwa Baba.
N'ubu ndababwiye ngo ngiye kwa data. Kwa data hariyo amazu menshi.
Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi.
Yaba adahari mba ko ngiye kuhategura.
Yasingalikuwa singaliwaambia kwamba naenda kuangalia.
Ndagiye kandi nzagaruka.
Mimi ninaenda tena nitarejea, ila
Ariko iyo mumenya
mungelijua Baba,
data, nanjye mwaba mumenya.
nami mungelijua vile vile.
Ubwo ntabwo bari bazi data wo mu ijuru.
Kumbe walikuwa hawajua Baba wa mbinguni.
None se bari batazi data, batazi na Yesu, ubwo bari bazi?
Sasa wenye hawajue Baba na Yesu hawamjue, walikuwa yua nini?
Bo bari bazi ko Imana isaba Yesu iri mu ijuru.
Walikuwa na yua kama Baba yake na Yesu iko mbinguni.
Bagendanaga na Yesu bazi ko ari kugendana n'umwana w'Imana.
Walitembea naye wakiwa kama wanatembea na mwana wa Mungu.
Bageze hirya arabahinduka.
Kufika kule mbele akawageuka.
Iyo mumenya data,
Mungelimjua Baba na niye mungeniua, ila tangu sasa
nanjye muba mwamenye. Icyakora uhereye none data muramuzi
mumejua Baba na mumemuona.
kandi mwamureba. Ikibazo gikomeye cyane.
Swali.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ngo kuko batari ba ayo magambo basanga garasobye.
Wakasikia maneno inawachanganyikisha.
Nubona umunyedini uri kumubwira ko Yesu ari Imana,
Ukiona mtu wa dhehebu unamwambia kwamba Yesu ni Mungu, anashindwa kuvielewa,
kubyumva bikamugora, ntabwo ari we, ahubwo wowe umusengere.
haiko yeye. Weye muombee.
Igihe nikigera Imana imwugurura umutima.
Wakati tafika Mungu amfunule roho.
Filipo biba biramucanze,
Filipo yeye akasikia amechanganyikiwa sana, wengine vimechanganyikiwa.
bagenzi be biba birabacanze. Filipo ngo aramubaza ati:
Filipo yeye akaisha woga, akaenda muuliza,
iyo tumenya data,
umesema tungelimjua Baba kama na wewe tunakujua.
nawe tuba tukuzi. Data turamuzi,
Sasa unasema Baba tumemjua, Baba mwenye alikutuma anakuwa mbinguni, wewe ni mwana wake,
siko wagutumye, aba mu ijuru, nawe uri umwana we. Twarakubonye, twaragushimye,
tulishaka kuona, tushakufurahia.
uravuze ngo ntabwo tumuzi
Sasa unasema hatumjui
data, kandi uravuze ngo ari hano hano muri twese.
tena, unasema baba yako yuko katikati yetu.
Mwigisha, uwo data umutwereke,
E mwalimu, mie unionyeshe Baba, inatosha, inatosha.
biraba bigize ute? Yesu aramubwira ngo: nababwiye ko mwewe mwahawe amahirwe yo kumenya ibyo mu ijuru,
Yesu akamwambia, niliwaambia kama nyie mlipewa heri ya kujua mambo ya mbinguni, sasa hamwenijua.
none ubu ntabwo mwamenye. Iminsi maranye
Siku zenye nimekuwa na nyie hamwenijua.
birasaba ngo niba uri kumwe n'umuntu umwige, umenye uko ateye, umumenye ndani imiterere ye, imyizerere ye,
Kama uko pamoja na mtu, ikala umjifunze, umjue namna gani anaishi,
apana kumumenya inyuma.
usimjue tu kipande.
Yesu rero bari bamuzi inyuma,
Yesu alikuwa anamjua tu kwa yulu, hawakuiwaka vyenye viko ndani yake, walikuwa wanaona Yesu kama mwana wa Mungu.
ibimurimo ntabwo bari babizi. Barebaga Yesu umwana w'Imana. Ntabwo mwari mwamenya.
Akasema, ameniua, siku nimekuwa nanyi ni siku nyingi, lakini hamjanijua bado.
Iminsi ngendanye namwe ni myinshi, ariko ntabwo mwari mwamenya. Umbonye aba abonye data.
Aliyeniona ameona Baba.
Umbonye,
Aliyeniona.
haleluya.
Amen.
Amagambo mbabwira
Maneno niliyowaambia si maneno yangu,
ntabwo ari ayanjye, ahubwo data uguma muri
Baba aliye ndani yangu ndiye anasema maneno yale.
ni we uvuga ayo magambo. Yesu atugirira neza.
Amen.
Amina.
Haleluya. Ayo siko batumye twizera.
Ile ndiyo hata tunaamini.
Tumaze kumenya ko Yesu ari Imana,
Tulipojua kwamba Yesu ndiye Mungu, tulipoyajulishwa na wakale,
tubimenyeshejwe n'abakurambere, natwe turabyemera.
na sisi tukayakubali.
Kwihana no kubabarirwa ni mu izina ryanjye,
Kusamehe na kutubu ni jina la Yesu.
tubibwirijwe nande?
Tulihubiriwa
Na Yesu Kristo wabonanye n'abakurambere, akavugana nabo, bakandika aya magambo.
na Yesu Kristo ambaye alionana na mababu, akasemana na mababu, wakaandika maneno yale,
Natwe niyo dutindiza isi,
na ile ndio tunashindisha dunia.
isi ikemera ko kwihana no kubabarirwa ari mu izina rya Yesu.
Dunia inakubali kwamba kutubu na kusamehewa ni jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen.